Baada ya dakika 90 za mchezo kati ya Yanga dhidi ya Azam FC kumalizika kwa Azam FC kupata ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Prince Dube. Tulipata nafasi ya kuzungumza na mashabiki mbalimbali ikiwemo mashabiki wa Yanga. Wana nini cha kuzungumza kutokana na timu yao kupoteza na sasa imeshuka rasmi katika kilele na Simba amerejea pale?
Mchezo unauzungumziaje leo kati ya Yanga, mmeweza kupoteza kwa goli moja dhidi ya Azam?
Unajua, kila siku tunasema kwanza tulikuwa tunatarajia ubingwa. Mpaka sasa hivi ubingwa hatuna matumaini nao tena. Cha pili, mimi na wachezaji ndio wanatukosti. Mimi siwezi kulaumu viongozi, siwezi kumlaumu kocha. Tutabadilisha makocha kila siku. Lakini tushazoea zamani tunaona striker, kwa mfano alivyokuwa Msuva. Sawa, hata Ngasa kipindi chake unaona kabisa mtu anatafuta goli kwa kasi. Kuna striker kabisa ana force kutafuta goli. Yaani hata kama tumefungwa lakini ana force kurudisha goli lile. Lakini sasa hivi hakuna striker. Hatuoni ile Yanga tulikuwa tunaiona zamani, hatuioni sasa hivi. Tunaumia. Yaani tunaumia. Mimi siwezi kulaumu uongozi hata mara moja. Siwezi kusema eti kwamba viongozi wana matatizo au labda tutatue matatizo yetu, hapana. Ndani ya wachezaji kuna tatizo. Yaani ndani ya wachezaji kuna tatizo kwa sababu timu tumesajili vizuri, mishahara mizuri, wanakula vizuri, wanalala vizuri, Yanga haina shida popote pale. Why tukose raha kila siku kwa nini?
Shida wewe unadhani iko wapi? Manake washambuliaji walikotoka walikuwa wanafanya vizuri, wakina Sapong.
Shida kwa wachezaji. Na tumesajili wachezaji wazuri. Tumesajili wachezaji wazuri sana na ndio maana tunaumia. Hatujui tatizo liko wapi. Mimi siwezi kulaumu viongozi, nasema hivi, tutabadilisha makocha kila siku, lakini tukae na wachezaji tuongee nao. Nini tatizo? Nini tatizo? Tatizo liko wapi yani? Mimi sijaelewa mpaka sasa hivi. Kwa sababu tuna wachezaji wazuri, namba 6 leo umeona imekatika kabisa peupe pale katikati hakuna. Sisi tuna defense. Yanga na
Kwa sababu mmejikuta mkiwapa gepu la utulivu wapinzani wenu pale juu. Mnahisi nini kilichangia kupoteza mchezo huo?
Ni matokeo tu ambayo yamekuwa mabovu yalotufanya leo kukosa sisi pointi 3, lakini sisi tunakubali kwa leo kwamba tumefungwa na Azam, umeona? Kwa sababu sisi tuliwafunga kwao na wao wametufunga kwetu, kitu ambacho kinatuumiza moyo, lakini matokeo ndio yameshatokea. Mimi hata nikisema vipi siwezi kubadilisha matokeo. Tunapokea kama yalivyo, tunajiandaa kwa michezo inayofuata ya ligi ili tuweze kutetea kuchukua ubingwa huu. Simba wasichukue mara ya 4, nitakiwa sisi tuchukue ubingwa msimu huu.
Unahisi kukosekana kwa Tuisila Kisinda kumechagiza kwa Yanga kupoteza mchezo?
Wachezaji 11 wanacheza mpira. Sidhani kama mchezaji mmoja akikosekana kwamba tumefungwa kwa sababu ya Tuisila. Mimi naona tu leo tumepata matokeo mabovu. Hakuna timu isiyofungwa kwenye ligi. Amefungwa Liverpool, amefungwa Man City, umeona kwenye ligi kubwa. Na sisi kwenye ligi yetu Simba amefungwa, mimi nimefungwa, Azam amefungwa. Hakuna timu ambayo haijafungwa. Kwa hiyo mimi sishangai leo Yanga kupoteza matokeo, japokuwa kwetu sio nzuri sana kwa sababu hii matokeo ya leo yanatuongezea ugumu wa kwenda kuchukua kombe la ligi kuu. Lakini matokeo haya pia tukatisi sisi tamaa kufukuzia ubingwa wa ligi kuu. Mimi kama shabiki nitatimiza majukumu yangu kuhakikisha naisupport timu hadi mwisho wa msimu huu. Naamini kuna kitu tutapata.
Mlionekana mkitupa lawama kwa mwamuzi kutoridhisha na maamuzi yake. Mnahisi mwamuzi aliwatoa kwenye mchezo na mkashindwa kufanya vizuri?
Hapana, ni uhitaji tu wa matokeo. Unajua sisi tuna uhitaji makubwa sana ya matokeo kuliko kitu chochote kingine. Kwa hiyo hata kama mwamuzi akichezesha vizuri, sisi mashabiki hatuwezi kuelewa kama hatuna goli. Sisi mara nyingi watu tunahitaji goli na tukikosa goli ndio maana tunakuwa katika hali kama zile pale. Kwa hiyo tunaumia, ndio maana unakuta tuna force, tunapiga kelele nini nini, lakini ni matokeo kiukweli hayatupi picha nzuri sana kwenda kwenye ubingwa.
Mnahisi Azam walikuwa bora eneo gani mpaka mkashindwa wakakuwini na kupata matokeo?
Sielewi kwa kuwa mimi nimeona tu matokeo mabovu basi. Siwezi kufuatilia Azam alikuwa bora upande upi. Hata ukiangalia goli lao sio ni la mipango hiyo, ni Dube tu vile alivyoweza kukadiria goli na akapiga shuti ikawa kamba. Sidhani kama ilikuwa ni mipango.
Safari ya mbio za ubingwa kwa mwananchi ziko vipi?
Zinaanza tarehe 8 nafikiri. Kwa sababu sasa hivi tumefungwa, ila tarehe 8 zinaanza. Yeah.
Simba sasa wanaonekana wako bora kabisa na watakuja kwenye mchezo wenu kucheza hali ya kuwa hawana pressure yote, isipokuwa Yanga watakuwa na pressure kuhitaji matokeo tofauti, na hapo atazidi kutupa nafasi ya kuchukua ubingwa.
Pressure anayo pressure kwa sababu sisi, mimi kama mimi Akilimali Makame leo namuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu aweze kuhudhuria tu hata kwa dakika 45 mchezo wa tarehe 8. Kwa hiyo mimi nafikiri akikubali rais kuja uwanjani kuangalia dabi, hiyo ni pressure tosha na wenyewe watakuwa washapata matokeo nadhani.
Mchezo.